Hapa si Atlanta, hapa ni Kariakoo, hapa si New York, hapa ni Ilala Boma na hapa si Mexico City, hapa ni Karume Dar es Salaam, hapa si Boston, hapa ni Buguruni tena Rozana. Leo mitaa ya Dar es Salaam imeandika historia yake, na si kwa sababu ya kombe la dunia, bali kwa sababu ya mapenzi ya mashabiki wa Simba Sport Club kwa timu yao. Maelfu walifurika mitaani kuipokea timu yao baada ya kutoa ubingwa wa CRDB Federation Cup, wakigeuza jiji kuwa bahari ya nyekundu na nyeupe. Kama unavyoona hapa si Atlanta, hapa ni Ilala Boma, Dar es Salaam, Tanzania, na hapa si New York wala New Jersey, hapa ni Kigogo Sambusa, hapa si Mexico City, hapa ni Kariakoo, Dar es Salaam. Utapata mitumba ya bei zote kama kawaida, na hapa si Boston, hapa ni Karume, utazisikia kelele za jero jero buku buku, na hapa si Los Angeles, hapa ni Buguruni, utakutana na watu wenye furaha, shangwe na vigoma vya hapa na pale. Kama kawaida hutaweza kukosa miogo ya kuchemsha na miogo ya kukaanga. Kama kawaida. Na hapa pia si Toronto bali ni Vingunguti, Dar es Salaam, Tanzania. Kama ulifikiri hapa ni Vancouver, basi hapana, hapa ni maeneo ya Msimbazi, na hapa si Monterrey, hapa ni Jangwani, maeneo ambapo Dar es Salaam Young Africans huwa wakifurahi na kujifariji baada ya kupitia madhila na furaha kwa wakati mwingine, lakini leo hii jezi nyekundu na nyeupe zimeweza kutawala. Mitaa yote ilifurika watu waliovaa jezi nyekundu wakipiga nyimbo, wakicheza na kuonyesha hisia ambazo haziwezi kununuliwa kwa fedha. Haya ndiyo mapenzi ya kweli ya mpira wa miguu. Kinachogusa zaidi si ukubwa wa kombe walilolibeba, bali ni ukubwa wa mioyo ya mashabiki waliokuja kulipokea. Wengi wao si matajiri, wengi wao wameacha biashara zao, kazi zao na shughuli zao za kila siku ili kusimama barabarani kwa saa nyingi wakisubiri basi la timu yao lipite walau kwa sekunde chache tu waweze kulitia machoni. Huu ndio utajiri wa Simba Sport Club, utajiri wa watu, na hili liwe somo kwa wachezaji. Wachezaji, tazameni namna mashabiki walivyofakamia hiki kidogo walichokipata. Walijaza mitaa kwa ajili ya kombe la FA. Je, siku mtakapowaletea makombe makubwa zaidi kwa ligi ya mabingwa barani Afrika au NBC itakuwaje? Mitaa itaonekana kama imehamia kwenye fainali za kombe la dunia. Kwa watani wao wa jadi, huu si muda wa kubezana kwa maneno pekee, bali ni ukumbusho kwamba ushindani wa kweli huifanya soka la Tanzania likue. Leo ikiwa zamu ya Simba kusherehekea, jana ilikuwa ni siku ya Yanga kufurahi, nao walifurahi kwa wakati wao. Lakini jambo ambalo halipingiki ni kwamba mashabiki wa Simba wameonyesha kwa vitendo kuwa wana njaa ya mafanikio na kila kombe lina thamani kubwa machoni mwao. Leo Dar es Salaam haikuwa Dar es Salaam ya kawaida, ilikuwa ni Karume kama Boston, Kariakoo kama Mexico City, Ilala Boma kama Atlanta, Buguruni kama Los Angeles, Vingunguti kama Toronto, Msimbazi kama Vancouver na Jangwani kama New York ama New Jersey. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata updates na makala.
Ah, hii imezidi sasa, hii ni too much.